Lakini Ismail alichokifanya kwanza kabisa ni kuweza kumpiga mawe yule Ibilisi kuwa asije akamtoa katika mstari. Kweli ule ni mtihani na ni jambo zito, ni jambo ambalo kwa namna moja au nyingine linakwenda kutoa kabisa uhai wa Nabii Ismail. Lakini kwa kuwa jambo lile limekuwa, Ibrahim anasimulia, anamwambia ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara, ewe mwanangu, mimi nimeona usingizini, nimeona kwamba wewe nakuchinja, natakiwa nikuchinje. Fandhur madha tara, unasemaje katika hili? Angalia mwanangu. Ismail anasema baba yangu, if'al ma tu'mar, tekeleza uliyoamrisha, satajiduni insha Allah minas sabirin, mimi utanikuta kwamba ni wenye kufanya subira tu katika hilo. Jambo linahuzunisha, jambo linasikitisha, lakini watafanyaje? Kwa sababu jambo hili halikuamrishwa na kiumbe, bali Allah tabaraka wa taala ndiye ambaye ameamrisha. Baada ya hapo, kilichokuwa kimeendelea, Ibrahim kweli ameshakitia makali kisu chake, akawa ameshamlaza mtoto wake yule, roho inamkereketa, lakini hakuna namna nyingine ya kufanya, anataka tu kutekeleza agizo la Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati ambavyo anataka kutekeleza lile agizo, anachukua kisu ili kiweze kutua katika shingo ya Nabii Ismail ambaye ni mwanawe. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa akamtuma malaika kwanza kukitia madufu kile kisu kukidufua kiwe kidugi akiweze kukata, lakini pia kuweza kushikwa hata mkono wenyewe kabisa wa Ibrahim kwamba usiweze kupeleka kisu katika shingo ya Nabii Ismail alayhi salatu wasalam. Lakini baada ya hapo hapo pia akaletwa kondoo kutoka katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kondoo ambaye alifikishwa pale ili awe kama ni fidia, ili Ismail akombolewe asichinjwe na badala yake achinjwe yule kondoo. Kilichoendelea vile, walillahi alhamdu, basi Ismail anakwenda kuondolewa katika dhahma ile ya kuchinjwa na anachinjwa kondoo kwa niaba ya Nabiullah Ismail alayhi salatu wasalam. Lakini baadaye kisa kinasema kuwa lengo na makusudio ni kutaka kumpima tu Ibrahim alikuwa na imani ya kiasi gani, Ismail naye alikuwa na imani ya kiasi gani katika kutekeleza amri, katika kutekeleza takwa hili la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kisa ni kirefu, kisa kinasikitisha, lakini fihi nadhar, ndani yake kuna mazingatio mengi ya kujifunza. Basi baada ya pale kilichokuwa kimeendelea, akachinjwa yule kondoo. Baada ya pale Ismail akaja kuwa amegomboka, ameokolewa na dhahama ile. Lakini ndio ikawa sunna hii ni yenye kuendelea mpaka leo hii. Sisi katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunatakiwa tuweze kuchinja pale tu ambapo Mwenyezi Mungu atakapokuwa amekujalia. Utaweza kuchinja mbuzi au kondoo au ng'ombe au ngamia. Tena ngamia mnaweza mkachanga watu mkiwa saba, mkachinja watu saba, na ng'ombe hivyo hivyo mkachinja watu mkiwa saba, mkamchinja na fadhila ikapatikana. Lakini baada ya hapo sasa natakiwa zile nyama msende kuziuza mabuchani, isipokuwa muweze kuzitoa sadaka. Kondoo huyu, swali la kujiuliza, kondoo huyu ni kondoo gani wa peponi aje aliwe duniani au achinjwe duniani? Tunaambiwa kuwa yule kondoo sio asili ya kule peponi, isipokuwa asili yake alikuwa ni hapa hapa duniani. Wakati watoto wa Nabiullah Adam alayhi salatu wasalam, ambaye akiitwa Habil na mmoja Kabil, ukisoma Sura al-Baqara hichi kisa utakiona alipokuwa Kabil na Habil, wao walikuwa waliingia katika zozo au katika ugomvi ambao ugomvi wenyewe ulisababishwa na mwanamke. Watoto hao wawili walitaka, kila mmoja alimpenda binti mmoja, yani wote wao wawili walimpenda binti mmoja, wakitaka kumuoa wote kwa pamoja. Kaka mtu anasema nitamuoa yule, na mdogo wake ambaye ni Habil naye anasema nitamuoa yule. Basi zozo lile likaendelea, likawa ni zozo kubwa. Kilicho baadaye kikaja kikaamuriwa, wakaambiwa basi wanachotakiwa kukifanya wapeleke zawadi katika milima, katika huo mlima maalum ambao wakawa wameelekezwa wapeleke zawadi kule. Ile zawadi watakayoipeleka siku ambayo itakapokuwa wakienda siku ya pili, wakikuta zawadi ya mtu mmoja, aidha kwa sababu wao watoto walikuwa wawili, mmoja ni mkulima na mwingine alikuwa ni kazi zake ni mfugaji. Kwa hiyo akaambiwa endapo kama utakuja kukuta aidha pengine mazao atakayopeleka mkulima atakuwa imeondoka au ile mnyama atakuwa imeondoka, basi mtambue kwamba huyu ambaye zawadi yake pale itakuwa imetoweka ndiye ambaye atakayekuwa ana ruhusa kamili ya kuweza kumuoa Yule binti ambaye wenyewe walikuwa wanamuona mzuri. Basi kilichokuwa kimeendelea pale, nabii wale watoto wale wakafanya hivyo. Mmoja mkulima, kama tunavyowajua wakulima walivyo, kwamba mwaka huu amepata, lakini ukimuuliza bana, vipi hali ya hewa, mazao ni vipi, atakwambia bana, mwaka huu hali ni ngumu sana, afadhali mwaka jana. Na mwaka jana pia alipoulizwa alisema hali ni ngumu, afadhali mwaka jana yake. Hivyo hivyo tu. Lakini utakuja kwa mkulima, unaweza kuja kujua siri yake, mafanikio ya mapato yake mwaka utakaofuatia, wakati ambapo anataka kukuficha mapato ya mwaka ule, mwaka husika, atakwambia afadhali mwaka jana, ndo atakutajia uhalisia wa alichopata mwaka jana. Ndio tuna hivyo ilivyo, sisi sote ni wakulima na hata wazee wetu walikuwa ni wakulima, walikuwa na hali kama hiyo. Lakini mfugaji yule akatafuta mnyama aliyeshiba, kondoo mzuri aliyenona, akampeleka kule. Kwa hiyo huyu kapeleka makapi, huyu kapeleka kondoo mzuri. Kilichoendelea, kondoo yule akawa ameondoka, ameondolewa, amepaishwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kilichoendelea kwamba kondoo akawa ameondoka, hakutoroka kwa sababu kondoo ni kiumbe hai, ukajua kwamba pengine aliamua kukimbia. Hapana, isipokuwa alikwenda kuhifadhiwa sehemu maalum. Kuja siku ya pili, wanaona kwamba mazao yako pale pale yamedharauliwa, lakini kondoo ameondoka. Kilichoendelea pale, ikabidi Kabil akakasirika, kwa nini mimi zawadi yangu mimi nimeifanya kama ni mahari ya kumuoa yule binti ikataliwe, na wewe yako bwana mdogo ikubaliwe. Hii ilipelekea mpaka kutokea tukio sasa la mauaji. Bwana huyu ikabidi amfanyie fujo mdogo wake mpaka kupelekea kumuua. Kama ulishasoma na ukaona kwamba tukio la kwanza la kidunia lilikuwa ni tukio la mauaji, basi lilianzia hapa. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani yake pakatokea mafunzo mengi tu, mafunzo ambayo pengine mpaka hata kuzikana wakajifunza hapo kwa namna gani ambavyo watu wanapokuwa wanastiriana, anastiriwa mtu baada ya kufariki dunia. Ndugu zangu katika imani, tukirejea katika mada yetu, tumeona katika ndani yake kuna nadhar, kuna ya kujifunza. Kwanza, Nabii Ibrahim alikaa kwa muda mrefu sana pasina kupata mtoto na mke wake Sara, lakini Ibrahim hakuwahi kumtukana wala kumfedhehesha wala kumsimanga, kumwambia maneno machafu kwamba kwa nini uzai, au mawifi wa Sara kumwambia bwana, kwa nini wewe mmoja kutujazia choo, kama vile lugha chafu chafu hivi sasa. Mwanamke pengine akawa amechelewa kupata uzazi au amekadiriwa kwamba asipate kabisa uzazi, anahangaika huku na kule, lakini watu wanakuja kumwambia maneno machafu. Lakini kwa Ibrahim hilo halikuweza kutokea. Kwa hiyo hili tulichukue na tujifunze, tulichukue tulifanyie kazi. Lakini jambo la pili pia tunajifunza kuwa mke akiwa hakuzaa, yani anakuwa ni kachelewa kupata mtoto, sio wa kumwacha. Lakini lingine tunachojifunza kwamba mke anatakiwa aondoe wivu, akubali tu kwamba ipo haja ya kuweza kufanyiwa mathna, yani mume aongeze mke mwingine. Mwenyezi Mungu huenda akaleta nusura, huenda akamfanyia nusura. Na hivi visa viko vingi. Mara nyingi hata watu nyumbani kwetu utasikia kwamba bwana fulani alioa mke alikuwa kwa muda mrefu, mkeo alichelewa kupata mtoto, akaamua kuongeza mke mwingine. Kilichoendelea, yule mke wa kwanza, yule mke aliongeza akapata ujauzito, lakini pia huku nako imejibu nako ujauzito ukapatikana. Haya yanatokea sana katika jamii yetu, isipokuwa tu labda ni hatufikirii sana na kuchunguza sana, lakini haya majambo yapo, ndani yake kuna ibra, kuna mazingatio. Kwa ndugu zetu imani, yote kwa yote tujitahidi sana kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika siku kama hii ya leo, lakini kuweza kusherehekea Idi kwa salama, kwa amani, lakini pia kuweza kuchunga watoto wetu na kuweza kutoa sadaka mbalimbali. Lakini kwa pia lingine swala la kuchinja kwa mtu ambaye hakufanikiwa kuchinja leo, ambao ni siku ya Idi mwezi 10, basi atachinja hata kesho au kesho kutwa, maana kuna ayamu tashriq zile zote ambazo zimeruhusiwa kuweza kufanya ibada hiyo ya.